Ahlan wa sahlan wa marhaba, mpendwa katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, na kukaribisha popote ulipo ndugu yangu, dadangu katika Kristo, kwenye chaneli yako ipendayo ya Ex Imam TV, tuweze kusafiri na kumega mawili matatu yale ambayo Mungu ametuandalia katika somo la siku ya leo kwenye ule mwendelezo wa darasa letu katika mwezi wa Ramadhan. Kabla ya hapo, hebu tupate kuomba. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo nasema asante kwa rehema na fadhili zako za kipekee. Napotoa fundisho hili, wewe ndio mwalimu mkuu na wewe ndio kiongozi wetu. Naomba unihikimishe, unipe amani, utaratibu, nisitukane wala nisizomee mtu na nisijinue. Nifundishe kila ambacho kimeandikwa kwa mwongozo wako. Katika Yesu nimeomba na kuamini. Amen, amen. Naam, mie wako Ismail Saidi, sina budi kuzidi kukukaribisha. Tuendeleze somo letu ambacho kichwa kinasema Saumu ya Bwana na saumu iliyobuniwa. Yaani kichwa kinasema saumu iliyobuniwa ni ipi na saumu ya Bwana ni ipi? Nimeweka viwili, lakini kwanza tutaendelea na saumu iliyobuniwa, ndipo mwisho wa darasa tutakuja kuangalia saumu ilivyo katika Biblia. Napenda nirudie usemi huu ufahamike. Tafadhali watu wanaonisikiliza, watoto wa Mungu wa Kristo na marafiki zangu wa Kiislamu, mimi sina time ya kutukana Uislamu, ila mubadilishe kwa kupenda kwenu, kwa kutunga urongo, maana ukishamchukia mtu basi ndiyo alivyo. Na siseme hivi kwenye mikanda yangu, narudia kwamba najitetea ama ni nisikilize ninachozungumza, ninachonukuu. Hivi navyo vinukuu vitabu nimeandika mimi, vya kwenu. Kama sasa ukishajua na nukuu ya kwenu, wewe ni jukumu lako kuniambia hapo umesoma hivyo hivyo, hayo hizi hadithi, hizi aya hazimo. Watu watakuheshimu. Lakini ukiamka asubuhi ukaanza kutukana, mimi ukinitukana nakwambia naona raha sana ukinitukana, kwa sababu ndivyo Yesu anasema tushangilie, tufurahie, kwa sababu majina yetu yamenakiliwa. Ila nachosema, mkitoa hoja, toa hoja. Ukikimbia kafiri, kanunuliwa hajui kitu, hiyo si hoja. Hiyo si hoja. Hoja ni kwamba bwana, hicho kitabu ulichonukuu kama ni Sahihi Muslim, Bukhari, hamnayo maneno ulionukuu, tutakuelewa. Haya, yamo namba 2, yamo yakubali yamo, maana hotasema hayamo, pengine kama huna elimu. Yamo ila umeyapa tafsiri tofauti. Haya, lete tafsiri ya kwako ambayo inaambatana na tafsiri za maulama, maana mimi ninachosoma ni tafsiri za maulama wa Kiislamu, si za Kikristo. Sasa leo siyamina wa siyamu ahli alkitabi, siyamu yani kufunga kwa Wakristo na kufunga kwa Waislamu ni vitu viwili tofauti. Sasa tuangalie ni saumu gani iliyobuniwa. Hii ndio lengo. Narudia, Waislamu wanafunga, mimi siseme hawafungi, siende huko, lakini je, saumu hii wanayofunga hii ilibuniwa ama ndo ile ile waliokuwa wanafunga ahli kitabu? Ndo point yangu. Kama ni ile waliokuwa wanafunga ahli kitabu, basi ni ya Jehova. Lakini kama Waislamu wanafunga tofauti na ilivyokuwa ahli kitabu, moja kwa moja hiyo saumu ilibuniwa, na chochote ambacho kimebuniwa hakitoke kwa Mungu. Nimeeleweka? Naomba tutambae na ile ile aya, kipengele kile kile, Qur'ani sura ya pili aya yake 183, kile kile kipengele, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa, kama walivyolazimishiwa waliokuwa kabla yenu. Maanake kwamba Waislamu wamelazimishiwa kufunga Kama walivyolazimishiwa kufunga waliokuwa kabla yetu. Kisha lugha ya kulazimishiwa hiyo tutakuja kuangalia baadaye kwa urefu. Swali linakuja, je, Muhammad na wafasi wake wana haki ya kututhibitishia kwamba hii saumu wanayofunga ya Ramadhani na vile vile zimo saumu ndogo ndogo kama za sunna, hivyo ndivyo walivyokuwa wanafunga? Kwanza tuangalie katika utaratibu wa mwezi wa Ramadhani. Naomba tuingie katika Sahihi Muslim. Leo nitagusia Muslim, Sahihi Muslim, hadithi nambari, ukiwa unaangalia ile ya English, kama uko na simu ama laptop, ingia katika Sahihi Muslim katika mlango wa kuzungumzia mwezi wa Ramadhani. Angalia hadithi nambari 1096, 1096. Hapa hapo katika unaweza kuangalia book 13, book 13 hadithi namba 56, book 13 hadithi namba 56, yani book kitabu cha 13, hadithi nambari 56. Vile vile hapo ukiangalia chini amekuwekea book 6 kitabu cha 6 hadithi nambari 2413. Hapo utapata hiyo hadithi ambayo tutaanza nayo. Nifuatilie kwa makini. Naanza na hadithi na kipengele kinasema, inatoka kwa nani? Ani Amr ibn al-As, Amr ibn al-As radhiyallahu anhuma. Amr ibn al-As radhiyallahu anhu alikuwa ni sahaba. Anasema anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani ziwe juu yake, anasema, alisema qala faslu ma baina siyamina wa siyamu ahli alkitab. Na anza hadithi hii inasema faslu, faslu maana ni kigawanyo, kinacho kitenganishi kinachoweka kwamba sasa hiki, mfano kama unaona chapter hii, chapter imeisha, unakwenda kwa chapter nyingine. Faslu ma baina siyamina wa siyami ahli alkitabi, tofauti, kigawanyo kilichopo kinachoweka utofauti wa saumu yetu sisi Waislamu, funga yetu sisi Waislamu na funga ya wa ahli kitabu, akiwa kusudia Wayahudi na Wakristo. Ndio tafsiri ya sherehe ya hadithi. Akiwakusudia anasema tofauti ni nini? Akalatu sahar, akalatu sahar ni kula dako. Sitaki kwenda kutafuta sahar nini, ni kula daku. Tofauti tayari tunaona hadithi hii waijua, ndio nataka niijenge hoja na hadithi zingine. Onambie kama kweli saumu hii ndo ile ya ahli kitabu. Anasema kigawanyo kinachoweka saumu yetu na saumu yao ni nini? Anasema akalatu sahar ni kula dako. Sasa ukenda katika sherehe ya hadithi hiyo inasema tasaharu. Aha, wacha natafuta sherehe yake kwanza. Sherehe ni hadithi, sherehe ya hiyo hadithi katika Imamu Nawawi, sherehe hadithi ya Imamu Nawawi ambayo amesherehesha Muslim. Anasema katika sherehe yake, nipe masikio vizuri, anasema maanahu, maana yake alifaruq walimumayyiz baina siyamina wa siyamuhum sahur, kibainishi kinachotofautisha, kinachoweka mipaka kwamba saumu yetu sisi Waislamu na saumu yao Wakristo ni kula daku. Wa fa innahum, kwa sababu hakika wao ahli kitabu wa Kristo na Wayahudi, la yatasaharun, wao hawale daku. Wa nahnu, sisi Waislamu, yustahabu lana an tasahabu lana suhur, ni wajibu wetu, enatupase, napendeza, ni vizuri, kitu kinapendeza kula nini? Daku. Moja kwa moja nafikiri sisi wa pointi yangu. Wanafunga, lakini funga hii wanayofunga sio ile waliopewa ahlul kitabu. Anasema mwenyewe Muhammad katika hadithi, funga hii tunayoifunga sisi sio kama ile kipengele cha kwanza wao wanakula daku Waislamu. Ahli kitabu walikuwa hawali daku, maanake hawali daku. Kwa hivyo tofauti tayari saumu tushaona inaanza kuwa na mgawanyo. Ukasimama leo ukasema hii saumu tunayofunga sisi Waislamu ndo ile ile waliofunga waitangulizi wetu, utakuwa na makosa makubwa na uelewa. Aidha ni mazoea. Hiyo ni hadithi unaijua, nimeitoa, naendelea. Nafikiri umeelewa hiyo. Twende katika hadithi nyingine. Hadithi gani? Hadithi nambari katika hiyo hiyo Bukhari, hiyo hiyo Muslim, Sahih Muslim inasema tasaharu fa inna fi suhur baraka. Kuleni daku kwa sababu kula daku kuna baraka. Imamu Nawawi anapoitafsiri hicho kipenge cha baraka anakitafsiri hivi, anamaanisha, anasema samahani, anapotafsiri kipengele cha baraka anasema fa amma li barakata allati fihi, hiyo baraka inayokusudiwa katika hiyo kula dako ni nini? Yuqawihu ala siyam, kipengele kizuri, inatia nguvu, ama mwenye, kwa lugha nyingine wanaofunga ile saumu inakuwa na nguvu. Manake kwa lugha nyingine yule mwenye kula daku anakuwa na nguvu. Hapa kuna nukta ya kujadili, naomba nisikize. Tayari tushaona sisi ahli kitabu tunapofunga si lazima tule daku kwa matamshi yao. Kwa hivyo saumu yao ambayo ni hiyo wanakula daku. Kisha angalia hadithi zipo nyingi, sitaki nizichanganye katika somo hili. Leo katika kula daku wanakula mpaka hata wacha, kwa nini nisome? Angalau ninukuu aya moja. Kwa nini nijisomee? Wacha nisome aya moja kisha ni hii ni ngapi? 100. No, kwani nimetoka. Kutiba alaikum siyam. Wacha twende aya wa ala alladhina yudhi, bali sio unayotaka. Shahra Ramadhani alladhi, hapana. Yuridu Allah bikum al-yusra. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'ani falyastajibu li walyu'minu bi la'allakum. Sio hiyo. Kuna kitu hapa, anfusakum fataba alaikum. Kuna aya hapa nataka. Asante sana Jehova. Nilikuwa kidogo, maana sikukusudia nitaitoa, ndo naona naitafuta, maana sikutaka kuirefusha ili, lakini naomba nitoe kwa ajili ya kitu ambacho nataka kutundika. Inasema hapa hapo ukianzia ni mkorando mzima 183, 84, 85, 86. Sasa tunakwenda. Inasema aya hii inasema faliana tubashiruhunna wabtagu ma kataba Allahu lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khaytu al-aswad min al-fajr. Hicho ndio kipengele pekee nilikuwa nataka. Hapa katika kuna kipengele hapa mtazamaji nitakuja kukielezea hapa. Faliana bashiruhunna, ambacho hiyo bashiruhunna walipewa ruhusa kuwaingilia wake zao baada ya kufungua. Swali kipengele ambacho naomba sikigusia kwa haraka. Je, Muhammad alipokuwa yuwafunga alikuwa anakana hali wake zake kivipi wakati wa mfungo wa Ramadhani? Alikuwa anawaangalia tu ama alikuwa anafanya kitu gani? Hadithi nitaitoa nikitumia kipengele bashiruhunna. Asante, bashiruhunna. Inasema fali ana wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khaytu al-aswad. Kuleni hiyo daku mpaka, kuleni kunyweni mpaka itakapowabainisha nyinyi uzi nyeupe Katika uzi yani ma abyadh min al-khayt al-aswad, mpaka mbainishe uzi nyeupe kutokana na uzi nyeusi. Nini maanake? Waliambiwa maswahaba, ambayo ni funga yao si ya ahli kitabu, wakati wa kula daku wale wanywe mpaka watakapoona kwamba huu uzi umekuwa mweusi, tunauona. Nimeweka kwa haraka kipengele hicho, yani uzi ule mweusi tunauona, ama ule uzi mweupe hauonekane usiku, sasa kumepambazuka, tunauona. Manake wanakula mpaka alfajiri. Ndio andiko nasema minalfajr, minalfajiri thumma atimu siyamu ila laili, hapo mnakula mpaka alfajiri, hapo mnafunga. Sasa nini nukta yangu naikusudia? Waislamu wanakula kweli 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 kweli. Watu wengine wanakula daku ni kama basi. Na mnajua Waislamu wanasema nini? Si matusi. Wanakula daku nadhani ndio kiama kimefika, kesho hatakula. Sasa amekula kuanzia mpaka alfajiri. Tutakuja kuangalia kwa makini. Amekula mpaka ile jua linaendelea kuchomoza. Ile jua naona ile, yani maana yake alfajiri inaonekana. Wanakula wameshiba. Kisha katika sheria inafaa kufanya haraka kufuturu. Kwa hivyo masaa waliofunga haya, saumu hii utaangalia kwamba hata kana kwamba unakutana wengine ni kama ndo kesho kutwa anazikwa, maana yuko salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh, wallahi leo kali sana, lakini umetandika chakula kizito, inakuwaje saumu ni kali? Naeleweka? Umetandika chakula kizuri kizito, inakuwaje kwa hayo masaa unaanza ku? Je, mungekuwa nyinyi mnafunga kama ahli kitabu mungetoboa? Point, mungetoboa nye? Maana ahli kitabu walikuwa hatule daku, hatujalazimishwa kula daku, hatujaambiwa tule daku, lakini kwa anasema kuleni kunyweni. Na nyinyi hadithi inasema kwamba tofauti yetu na nyinyi ni kula daku. Ina maana kwamba Muhammad alipima saumu ya watu wa kitabu akaona ni ngumu. Ni ngumu. Yaani hawa wanaume na wanawake na vijana wanafunga bila dako ya uongo. Bwana tofauti iliyoko sisi, mimi anzisha saumu yangu na wao hakuna kula daku. Hakuna. Hii yao kali. Hii kama sisi tunakula hata mpaka alfajiri ya bainiki, lakini kwa hayo masaa njaa inatukaba. Inakuwaje hawa Wayahudi na Wakristo hawale dako na wapo tu ya kwao? Mimi naanzisha ya kwangu. Ndo point. Ukikataa unakataa maandiko, sio mimi. Hadithi imeeleweka. Kwa hivyo katika zile baraka ni kwamba ni kumtia nguvu yule mwenye hadithi kwa tunaifafanua, manake wa amma barakati lati fihi, baraka zinazokusudiwa pale ni kumtia yule mfungaji nguvu, ama kuitia ile saumu iwe na nguvu. Manake mtu asiume na njaa, yani awe na nguvu. Vipo vipengele vingi sana. Sasa swali hapo ndipo mimi sipendi ukagusia, nataka mtu mwenyewe mwenye akili zake apafikiri hapo. Vipi hiyo saumu hiyo naionaje? Umetandika kweli kweli alfajiri ile masaa machache hivi tena inasemekana ile kufuturu futuru haraka haraka kuna baraka pia. Na wanafuturu marafiki zetu wanakula aya aya aya, aya. Kabla haja kwenda kuswali ila kusema Allahu Akbar Allah, anachukua tenda na juice. Yani kitambaa atoke msikitini tayari tumbo limejaa, kisha anakwenda anakaa vizuri sasa. Hey. Akenda tarawih. Sijui kama wengine wanaswali na udhu, sitaki kuingia huko, hayo ni mengine. Point nimeeleka. Saumu nayokusudia kuzungumzia ya Muhammad ambayo kaanzisha haimo katika Biblia, ila elewa nukta moja. Kawaida ya mtu yoyote akitaka kupinga kitu kilichokuwepo anakuja na kitu ambacho kinafanana fanana na kitangulizi, ili atakapokileta kile kitu watu wajue ehe, hiki ni kizuri ama hiki ni bora kuliko kile. Hii ndiye kazi aliyofanya mtume wa wenzetu Muhammad ibn Abdullah sallallahu alaihi wasallam. Tunakwenda katika sasa hizo funga funga alizozibuni. Hapo nafikiri nimeeleweka.
Acha nione kama kuna hadithi nyingine hapa. Hebu sasa tuende katika hadithi nyingine. Sasa ni yao mwezi wa Ramadhani, uniambie, je, hapa ndo kabuni Muhammad ama tunamsingizia? Hadithi nambari tunayonukuu sasa hivi. Hadithi nambari Sahih Muslim, hadithi nambari 1085. 1085. Angalia katika kama una simu yako laptop, book number 13, hadithi namba 29, book 6, hadithi nambari 2387. Sikiliza hadithi hii kisha niambie, je, hii pia ni ile ya Mungu ya Jehova ama hii mambo hayo hayo ni ya nani? Anasema anna Ikrama ibn Abdurrahman ibn al-Harith akhbarahu, huyo anasema alipewa habari anna Umma Salama alikuwa ni mke wake Muhammad. Sikiza hadithi, radhiyallahu anha, akhbarahu, huyo Umma Salama alimpa habari Ikrama ibn Abdurrahman ibn Harith. Habari gani alimpa? Anasema anna nabii sallallahu alaihi wasallam. Hii ni katika funga ya mwezi wa Ramadhani. Sasa funga katika mwezi gani? Wa Ramadhani. Halafa an la yadkhula ala ba'dhi ahlihi shahra, wakati mwezi wa Ramadhani upo ambao tunaendelea nao, Muhammad aliapa akasema hata kwenda kuingia kuwatembelea ahali zake, ikikusudia wake zake mpaka mwezi wa Ramadhani uishi. Sikiliza vizuri, funga hii ndio ya Jehova. Muhammad akaapa, mimi katika mwezi huu sitaingilia wake, sitakwenda kwa wake zangu, manake sitawaingilia mpaka mwezi uishi. Aliapa. Umma Salama anasema, sikiliza sasa nukta, falamma madha 29 yauma ghada alayhim awraha faqila lahu khalafta ya nabiyullah alla tadkhula alaina shahra. Lakini ilipofika mwezi wa tarehe 29, yani manake imefika tarehe 29 na ameapa siingilie wake zangu, siende huko kabisa mpaka Ramadhani iishe. Lakini ilipofika mwezi wa Ramadhani tarehe 29 akaingia kwao. Wanasema faqila lahu, wakashangaa, akaambiwa Muhammad, khalafta ya nabiyullah, uliapa kwamba nini? Alla tadkhula alaina shahra, hutaingia kwetu mpaka mwezi ukamilike huu, yani wa Ramadhani. Muhammad akawacheki, kumbuka ni tarehe 26 na 9, akawaambia inna shahra, hakika mwezi, yakunu 29 yauma. Hainya mjui, ndiyo leo ni tarehe 29, lakini mwezi huwa na tarehe 29. Mwezi si tarehe 30, ni mwezi unakuwa na siku ngapi? 29. Ina maana kwamba kwa tafsiri hii ambayo sitairefusha sana, Muhammad hapa ameifupisha Ramadhani. Kule kwengine anawaambia timizeni siku 30 kama mjaona nini. Watu wote walikuwa wanajua Ramadhani haijaisha, lakini akaona sio hivyo, huu mwezi umeisha na tarehe ngapi? 29. Hajawaambia maswahaba, hajawaharifu. Sasa wake zake wanashangaa, mbona amekuja na hapa? Angalia sasa hii Ramadhani vile inavyowekwa. Muhammad kaapa, sitaingia kwa wake zangu huku mpaka uishe mwezi wa Ramadhani, lakini wanamuona yuingia, wanashangaa, ya Nabiyullah, uliapa hutaingia, imekuwaje? Akaambia anya mjui ni 29 mwezi, si yeye ndo kaanzisha hisabu, iko mikononi mwake. Kwa nini? Nani atamjibu? Naomba utumie akili iliyosalimika na kasumba, usichukulie ni matusi. Tunaomba majibu yaliyosalimika na matusi. Samahani kidogo. Waislamu, marafiki zetu, tunaomba majibu yaliyosalimika. Hizi hamuone kwamba huu mwezi huu ambao tushaona ulikuwa unaitwa Natiqun, tena una majina mengi, nitakuja kwa mfano baadaye. Hamuone kwamba funga hii ni tofauti na funga ya Jehova aliye hai kwa hadithi hizi?
Je, mnataka tukubali tu? Hebu myapimeni kwa makini, bila hasira, bila chuki. Hapo ndipo sisi tunatia ukakasi kidogo kwamba inakuwaje anafanya hivi mwezi ule ule yuafanya hivi tena, mwenyewe kakubali. Funga yetu na funga yenu tofauti. Sasa msitulazimishie kufunga ya kwenu. Naingia katika Sahih, leo naongelea katika Sahihi Muslim. Nenda katika hadithi moja hapa, sijui kama nitaipata haraka haraka. Sasa sikiliza, miongoni mwa funga za Muhammad alizoanzisha. Funga za Muhammad alizoanzisha, ndio tukasema hizi funga zake hizi sisi hatuzikubali. Sikiliza vizuri katika Muslim. Hii ni sharh Muslim. Sahih Muslim ni sharh yake. Nafikiri unaiona. Ndio natoa hizo hadithi zote. Hii ni juzuu ya 7, hii kitabu kimebeba juzuu ya 7 na ya 8. Lakini hapa naposoma ni juzuu ya ngapi? Ni juzuu ya 8. Ni juzuu ya 8. Ukurasa wa 30 mpaka 32. Naomba nidondoe hadithi chache nimalize. Sikiliza sasa. Anasema Aisha radhiyallahu anha, huyo ni Aisha binti Talha, ani Aisha binti Talha, Aisha binti Talha, na kuna ani Aisha ummul mu'minina. Aisha binti Talha ananukuu kutoka kwa Aisha binti Abi Bakari ummul mu'minina radhiyallahu anha, anasemaje? Qalat, sikiliza kwa makini, anasema qala li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhati yaumin, Mtume alimwambia siku moja Aisha, ya Aisha, ewe Aisha, hali indakum shay'un, mna chochote cha kutafuna? Sikiliza saumu za Waislamu na utaratibu wake na vituko vyake, si matusi. Muhammad huyo anamuuliza mke wake, vipi, kuna kitu chochote cha kutafuna? Qalat faqultu Muhammad, Aisha anasema nikasema, ya Rasulullah, ma indana shay'un, hatuna chochote sisi. Qala, Aisha alipomwambia hakuna chochote, mwanaume mwenye boma anauliza kuna chochote? Aisha akamwambia hakuna chochote. Katika Sahihi Muslim mlango ule ule wa kufunga. Sasa vile Muhammad alipoambiwa kwamba hakuna cha kutafuna chochote, Muhammad qala, Muhammad sema fa inni swaim, basi kama hakuna chochote mimi nimefunga. Hakuna kitu, basi mimi nimefunga. Hii ni funga gani hii? Funga ya kukosa chakula? Hii ni funga? Haya, tuendelee, nsijibu zaidi. Anasema qalat fa kharaja Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akatoka, maana sasa shafunga, imebidi afunge. Fa ahadaita lana hadiyat, au anasema au jaana zawra. Qalat falamma rajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qultu, alipotoka Muhammad wakaletewa zawadi ya chakula kama tende vile nini, wakaletewa. Aisha anasema Muhammad mwenyewe amefunga kwa sababu kuna chakula. Alipotoka akaletewa chakula, mtu akawatembelea akaleta zawadi. Falamma rajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mtume akarejea. Qultu, nikamwambia. Kumbuka alipotoka kwa nyumba alimwambia nimefunga, maana hakuna chakula. Aliporudi akapata kuna zawadi imeletwa. Aisha anasema nikasema, ya Rasulullah, e mtume wa Mwenyezi Mungu. Anasema uhidhiyat lana hadiya, tumeletewa zawadi. Au jaana zawra, ama amekuja mtu akatutembelea. Wakad khabatha laka shay'a, na kaleta kwako akakuletea kitu kizuri hapa. Faqala, mtume akasema ma huwa, kiko wapi? Kumbuka ametoka amefunga, amesema amefunga, akatoka. Kuna mtu Aisha anamwambia ulipotoka mtu kaleta zawadi. Mtume akasema ma huwa, iko wapi hiyo zawadi? Kuntu kasema haith. Qala hati, lete lete haraka hiyo nani hiyo zawadi jioni. Faji'tu bihi fa akala thumma qala kuntu asbahtu swaima. Aisha akaleta ile zawadi, mtume akaona, andiko nasema kwa lugha vizuri, fa akala, mtume akala. Alipotoka alikuwa amefunga, aliporudi akaambiwa kuna zawadi, fa akala, akala. Thumma qala, kisha akasema qad kuntu asbahtu swaima. Hivi vile nilikuwa nimeamka nikiwa nimefunga. Hii pia ni funga, hii pia ni saumu yao, pia ilianzishwa na Mungu Jehova. Acha niwaambie Waislamu, wache hasira. Maneno hayajadiliwe kwa punda, hajui ya nono. Maneno yanajadiliwa. Yes, hadithi uliyotoa sawa, ipo ni hivi na hivi. Namalizia na hadithi ya pili. Nafikiri umeelewa hiyo. Muhammad kafunga, kuna chakula, akirudi anatafuna. Si kwamba hadithi hazijui. Inasema Dhaka bi manzila ar-rajul yakhruju sadaqati bi malihi. Anasema hadithi nyingine, anasemaje? Anasema tena Aisha tawi anasema Ummul Mu'minin qalat, anasema mama wa wenye kwa maana mama wa waaminio, dakhala alayya an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nabii aliingia dhata yaumi, siku nyingine tena, sio siku ile ile. Faqala hal indakum shay'un, je, mnao chochote nyie? Faqulna la, akasema hatuna tena. Faqala fa inni idhan saim, basi kama hamna kitu basi vile vile nimeshafunga. Thumma atana yawman akhara faqult, tena akaja siku nyingine, ya Rasulullah. Kisha akaja siku nyingine faqult, akasema ahid lana hais. Faqala arinihi falaqad asbahtu saima faakala. Tena siku nyingine alipokuja akaambiwa, bwana, kuna zawadi imetokea tena. Mtume akasema leta nione zawadi. Alipoona akatafuna. Kisha kipengele ninachokusudia, alipoonyesha akala, falaqad asbah, kisha akasema falaqad asbahtu saima, mimi nilikuwa nimeamka na saumu yangu, nilikuwa nimefunga. Fa akala, akala, lakini ile saumu akaivunja. Hakuna haja kwenda mbali na kurefusha vitu ambavyo viko wazi, ndugu zangu wapendwa katika jina la Yesu Kristo ali hai. Yani hiyo ndio saumu. Qur'an anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kama sijakosea fatha na dhamma vile. Maana unajua Waislamu wanasubiri tu, hawajui kwamba binadamu unaweza kusoma kafata akakoseka. Hivyo. Na ukisikia mtu akilalamika hivyo hajui. Qur'an sema muna kiegezo chema, yani wajifunze kwa Muhammad. Sasa hiyo ndio saumu ya Waislamu. Ewe ni ya faradhia, tumeiona hiyo mshahara Ramadhani, anaipunguza kwa ajili anaingia kwa wake zake, tumeona vizuri. Ewe ni ya sunna, anaweza akafunga, akiambiwa kuna zawadi imekuja anatafuna. Haya, tina hatule daku. Je, saumu yenu ni ya Mungu Jehova aliyeumba mbingu na ardhi, ame ilianzishwa na Muhammad kama tulivyoona? Huu ni mkanda wa 4. Fikirieni kabla ya matusi. Fikirieni kabla ya matusi. Wakristo tuna kazi. Narudieni, tuna kazi. Na kwa sababu tuna kazi kubwa, kazi hii si rahisi kuwafikia Waislamu ambao wako tayari. Nimemaliza, naweka kidokezo kidogo, uhitimisho. Ambao wako tayari kukata vya kwao. Nimewaambieni, ukishasoma, ukishasikiza mkanda huo wote naotoa, angalia comments za Waislamu chini, badala ya kujibu ni matusi. Hivi matusi ndio majibu? Lakini mimi nafurahia, ndipo nafurahia kwamba Yesu kasema kweli. Hiyo ndio darasa la Ramadhani, na hivyo ndio ilivyo. Nitao vya kwenu, kama si vya kwenu niiteni mrongo. Hadithi imesoma vibaya, tujadili. Nani anasema nasoma vibaya? Hamna. Hamna, ila matusi tu. Kwa hivyo nawashukuru sana kwa kuweza kuendelea kusupport channel hii ya Ex Imam TV. Naomba subscribe tafadhali, share na wenzako. Naomba tuipanue channel hii, na mimi naomba sana Waislamu mzidi kutazama channel hii. Hata mkitukana hata afadhali mtukane, lakini msikose kutazama. Afadhali mnitusi kabisa, matusi ambayo wanasema ya, hata Ibilisi hajawahi kuyatamka, lakini msikose kutazama channel hii ya Ex Imam TV na channel ya Mwalimu Chaka wa Musa na channel ya Daniani na Mwalimu Daniel na walimu wengine ambao wanafanya hii kazi ambao sipendi kuwataja majina yao. Mungu awabariki, Mungu awainue, Mungu awaonyeshe ukweli na namna gani ambavyo mlianzishiwa jambo ambalo halimo katika vitabu vya kale. Huo ndo ukweli, na Mungu atujalie. Usikose kusapoti kazi ya Mungu. Ukiwa na chochote, uwezesha kazi hii, tuendelee na Injili Mtaani. Maana Injili Mtaani kipindi kimesimama kwa muda. Baba, katika jina safi la Yesu Kristo aliye hai, natubu dhambi na makosa. Asante kunipa pumzi nikatoa darasa hili. Ikiwa nimekosea hapa na pale, naomba unisamehe, uniongoze, waguse marafiki zetu tunaowapenda Waislamu, wajue ukweli na ukweli waweke huru. Asante kwa Wakristo, asante kwa kila mtu. Ni katika Yesu nimeomba, amen, amen. Nambari yangu 0725508108, 0725508108. Amen.